Sheria ya Allah subhana na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam imekuja kututajia orodha ya watu ambao hawaruhusiwi kuuawa katika mapambano ya vita. Waislamu wanapopambana katika vita na wale wanaopambana nao wasiokuwa Waislamu, basi kuna orodha ya watu maalum hawafai kuuawa wakionekana katika sehemu hiyo ya vita, la yuqtalun. Wametajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imesimama ijma' ya wanazuoni kwamba hawa la yuqtaluna. Fi hadithi Buraida عند مسلم وأحمد رضي الله عنه، بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغزوا في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله، ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا ولا تقتلوا أصحاب الصوامع. Hawa ni baadhi ya watu wametajwa katika hadithi ya Buraida. Wala tumathilu, muthla tushataja. Wala taqtulu walidan, wala msiue mtoto. Wala ashab as-sawami', wala msiwaue watu wanaokaa katika sawami', sawma. Mnajua sawma Kiswahili? Kiswahili kidogo hapo chini kimenipiga hekalu, katika hekalu, wale watu waliokaa katika hekalu, yani ar-ruhban, ar-rahabin, wale watu wa ibada wameshughulika na ibada zao, wako katika nyumba za ibada katika sawma, amejifungia ndani, hahusiki na vita, hadha la yuqtal. Washuyukh, na watu wazima, wazee, la yuqtalun, hawa hawawawi isipokuwa kwa sharti moja, biijma'i ulama, sharti moja, wa shartu huwa idha lam yakun lahum ra'yun wala qital, ikiwa hawa waliotajwa hawana rai katika vita wala hawana ushirikiano wote katika vita. Mtoto, mwanamke, sahibu sawma'a, asheikh, hawa katika vita la yuqtalun illa idha kana laysa lahum ra'i, ana rai, yani bimaana hawa waliotajwa, mtu mzima yule sheikh ajuz hana rai yote katika vita, lakini ikijulikana kwamba ametoa rai, yeye ndiye aliyesema watu Waislamu wazingiriwe kwa nyuma, mwanamke mathalan la tuqtal, lakini ndiye aliyetoa rai ya watu wafanye kadhaa wafanye kadhaa, tuqtal idha kan laysa lahum rai wala qital, na wala hawashiriki katika vita. Bimaana katika vita muislamu apigana vita fi sabilillah, akakutana na mwanamke amebeba silaha, tuqtal hadhihi almar'a? Aljawab na'am tuqtal, yule mwanamke wao, liannaha fi alqital, yuko ndani ya qital. Kwa hivyo hii hukumu ya kwamba hawawawi, sharti lake ni kwamba wawe hawana ushirikiano katika vita, ema kwa kubeba silaha au kwa rai au ushirikiano wa aina nyingine yoyote. Kwa mfano ushirikiano wa imdad, ushirikiano mwanamke mathalan apigane, lakini yeye amebeba zile silaha. Kwa hivyo yule ambaye ahitajia silaha panga lake limvunjika, yuampa. Ambaye ahitajia mkuki au mshale, mshale yake mmalizika, amletea an-nasl, amwambia haya shika hizi hapo. Hadi tuqtal, akionekana pia katika vita, hadi tuqtal almar'a, awe ni mraa, awe ni walid, awe ni sheikh na kadhalika na kadhalika. Kadhalika miongoni mwa wale ambao la yuqtalun, tumetaja hawa orodha hii, kisha kuna wengine ambao kadhalika Mtume amewataja fi hadithi Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ba'd ghazawatihi wajada imra'atan maqtula fa ankara qatla an-nisa was-sibyan. Kadhalika hii hadithi inaongezea orodha ya hawa tuliowataja pamoja na wanawake, pamoja na walid, kuna mwanamke na mtoto katika hadithi ya Ibn Umar, na katika hadithi ya Buraida tumetaja walidan wala sheikh na kadhalika sahib sawma'a, hawa wote la yuqtaluna fi alqital. Haya mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nidhamu ya hali ya juu, na huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Kuna jumla na pengine kuna idadi ya Waislamu wengi hawajui maneno haya, na hawajui maneno haya kwa sababu Waislamu hawajapata fursa ya kutangaza maneno haya vile inavyotakiwa. Yafike maneno haya kwa ulimwengu wote mzima, ijulikane ma huwa alislam wa hadha huwa alislam, kwamba Uislamu umeweka sheria katika masala ya qital. Lakini iliyoko katika fahamu za Waislamu au watu wengi leo ni kwamba hizi sheria zimetungwa na wanadamu, zikaitwa leo katika lugha ya kisasa, lugha ya kimombo wanaita War Conventions, Geneva Conventions, Conventions za Geneva ambazo Ambayo ni mikataba iliyokubaliwa na kutiwa saini na jumla ya idadi ya nchi takriban 196 mwaka wa 1949, inaitwa Geneva War Convention. Ndani ya hiyo mikataba ndio yameandikwa haya maneno kwamba watu wanapopigana vita hawafai kuwa watoto, hawafai kuwa wanawake, hawafai kuwa wazee, hawafai kuwa, lakini sabaqahum ila dhalika man Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa alislam. Sasa wako wapi hawa jamaa wapewe ujumbe, wapewe risala, watu waliotunga convention ya Geneva na wale wanaoisambaza convention ya Geneva kina Red Cross na nani na United Nations na wengineo, waambiwe kwamba Uislamu ushatangulia tayari katika kuweka nidhamu hiyo katika vita. Lakini kuna watu kwa kusudi au kwa kutokusudia haya maneno wakajaribu kuyaziba, halafu wakaleta tashwish katika jina la Uislamu, wakalikosoa na kulitia dosari na aibu na ila jina la Uislamu na kulipaka matope jina la Uislamu kwamba ni dini ya irhab, ni dini ya terrorism. Iko wapi maneno haya na haya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo haya nyinyi ambao mmekuja mkatuambia katika Geneva Convention ya 1949 na miaka inayokuja yote, hayo yote mlioyataja yamekwisha kutanguliwa kutajwa na Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata moja geni, hakuna jipya hata moja, yote yametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengine ya tatu, sura ya tatu ya i'tida, annahyu an tahriqi al-ashjar, annahyu an hadm al-buyut, annahyu an qatl al-hayawan lighairi maslaha. Aongeza na hizo tatu zingine. Kumebakia nini? Hakuna kitu kimebakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita amekataza kuchoma miti kwenye vita lighairi maslaha, maadamu hakuna maslaha ndani yake, mamnu' harqu al-ashjar au kukata miti, mamnu' qatlu al-hayawan, mnyama kumua, mamnu' fi al-qital. Kadhalika mamnu' madha hadm al-buyut, kuvunja majumba min ghairi maslaha. Haya mambo ikiwa hayana maslaha ndani yake hairuhusiwi, la yajuz. Waqad qama ijma'u al-ulama ala dhalik. Hii ni kanuni ya sheria ya Kiislamu katika masala ya vita, kubwa hata kuliko Geneva Convention ya 1949 na miaka ilikuja baadaye. Wasiokuwa Waislamu na hata Waislamu wana umuhimu wa kuyajua masala haya ili wafahamu sura ya uhakika ya Uislamu, na tutoke katika lile duara ambalo limetengenezwa na ule ufahamu ambao umejengwa na baadhi ya wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya chuki walionayo juu ya Uislamu, wakaupaka Uislamu matope kwamba ni dini ya vita na ni dini ya dhulma ambayo inaua hata mtu ambaye hahusiki katika vita na wawa. La, ikiwa hilo limepatikana ni kwa sababu ya suu fahamu ya yule aliyefanya hivyo, ni kwa sababu ya upotofu wa fahamu wa yule aliyefanya hivyo. Ameuawa mtu ambaye hahusiki katika vita, hilo ni kosa ya yule aliyefanya, wala si kosa la Uislamu. Uislamu umelikataza hilo. Yoyote ambaye la yusharik fil qital, hayuko katika qital, hana silaha, la yuqtal. Amesema haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paka mnyama pia hauawi, wanyama hawawawi, miti haichomwi katika vita, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuondoka Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, sahabatu rasulillah, khulafai rasul, kuanzia Abu Bakar as-Siddiq, kila anapotuma kikosi cha vita anamwambia yule kamanda, anamsomea hizi sheria za Mtume alayhi salatu wasallam, amwambia la taqtul walidan wala imra'atan wala ajuzan wala tahriq shajara wala taqtul hayawanan. Amsomea sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kivita, usifanye. Kwa hivyo ikhwani, huu ndio Uislamu wa uhakika, kinyume na madai ya baadhi ya almughridhin, kinyume na madai ya baadhi ya alhaqidina ala alislam, wale waliona chuki juu ya Uislamu wakatoa sura nyingine tofauti ya Uislamu kwamba labda ni dini ambayo inapelekea watu kufanya mambo kama haya. Kalla, Uislamu haujapelekea Waislamu kufanya mambo haya. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Kwa hivyo wanaopigwa vita ni wale wanaopigana peke yao, Wala tahtadu. Mwingine yoyote mbali na hao, hiyo ni i'tida, kama tulivyobainisha katika haya maneno. Kwa hivyo sisi kwetu Waislamu hatuna masala ya Geneva Convention ya 1949. Mbele yake na kabla yake kumesimama sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. A'zam min Geneva Convention, ashraf min Geneva Convention. Wa hii risala ikhwani ni muhimu sana, ifike kwa Waislamu na ifike kwa dunia nzima, ijue kwamba hivi ndivyo Uislamu ulivyo, wala sivyo vile wanavyoandika leo baadhi ya watu, wanavyodhani baadhi ya watu, kwa sababu hawajapewa sura ya uhakika ya Uislamu.